Tanzania waliokuwa wameshikiliwa mateka na watu wasiojulikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameachiwa huru leo bila masharti yoyote toka kwa watekaji hao. Tujiunge na David Ramadhani kwa taarifa kamili.
Watanzania hao waliotekwa mwanzoni mwa mwezi wa 8 walikuwa wakishikiliwa na watekaji katika eneo la Kivu Mashariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kikundi cha watu ambao walikuwa wakishinikiza kulipwa dola 20,000 ili kuwaachia mateka hao. Serikali ya Tanzania imeeleza kuwa hakuna kiasi chochote cha pesa kilichotolewa ili kufanikisha kuachiwa kwa mashehe hao ambao wapo katika hali nzuri kiafya na sasa wanaelekea katika mji wa Goma ili taratibu za kusafirishwa kuja Tanzania ziweze kufanyika.
Tumeletewa taarifa rasmi kwamba Watanzania hao ambao ni mashehe walikuwa sita, kwamba wako huru huko walikokuwa wamekamatwa, sasa wako njiani kuelekea mji mkuu wa Goma ambayo ni Kongo Mashariki.
Mimi kama mkurugenzi pale, mara zote, mara nyingi tu serikali ilikuwa inataka taarifa za ufuatiliaji, na ilikuwa serikali ya Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikilifuatilia kwa karibu sana swala hili. Binafsi nimezungumza na balozi akanieleza namna gani serikali ya Tanzania inavyoshughulikia swala hili kwa juhudi kubwa, kwa kushirikiana na serikali ya Kongo, kushirikiana na Umoja wa Mataifa ambao unasimamia MONUSCO kule, pamoja na wahusika wote.
Taarifa za awali zinaeleza kuwa Watanzania hao kutoka taasisi ya kidini ya Tabligh iliyopo visiwani Zanzibar inadaiwa walikwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya mahubiri ya dini ya Kiislamu. David Ramadhan, Channel 10.